Ni Jumamosi ya kwanza ya mwaka 2018. Alitarajia ingekuwa tu siku kama nyingine tangu kupoteza kiti cha ugavana wa Marsabit takriban miezi 5 iliyopita. Lakini matukio ya hapo jana yamebadilisha mtazamo na mwelekeo wa maisha yake.
It's quite surprising. I was really surprised. And I say it must have been a very strange turn of event.
Yatani alikuwa amerejea nyumbani baada ya chakula cha mchana na mwanawe na kuamua kupumzika kwa muda, kisha
I just sat in front of my TV and looked at it. Then I saw some interruption that the president is going to address the nation. And my understanding was that it never came to my understanding that the president is going to make an announcement on the appointment. But I thought it's about the textbook, that he was going to launch the textbook.
For position of Cabinet Secretary, the Honorable John Munyes, the Honorable Ukur Yatani.
So I was quite excited. I ran around and I called my son, said, "You come, come, come and sit with me." Then I called my wife and I called my son. And then within a very short time now, I started getting calls and messages. I wasn't sure until the repeat of the bulletin.
Katika kampeni za urais katika kaunti ya Marsabit kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti, rais alikuwa ameahidi kumteua yule angeshindwa ugavana baina ya Yatani na gavana wa sasa Mohamud Mohamed kwa nafasi fulani. Tamko la hapo jana akilipokea kwa mshangao.
I said a senior position can be anything, can be a chairman of a parastatal, can be an ambassador where I was, can be any other position, but also remotely can also be a cabinet secretary.
Katika kaunti ya Kajiado, jamii inasherehekea wakiongozwa na gavana Joseph Lenku kuteuliwa kwa Keriako Tobiko ambaye hadi jana alikuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma, ni ishara ya mengi mema kujiri.
We are very pleased to see one of our own, Tobiko Keriako. I'm happy for my former colleagues, the likes of Balala, Rotich, Keter, and so it is a good day. It's a good way to start the year.
Tobiko akichukua muda kufika nyumbani kwa babake Kajiado Mashariki kumjuza yaliyojiri na kutafuta heri njema. Akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu, Tobiko anasema alikuwa amechukua likizo ya wiki moja na akapigiwa simu akitakiwa kufika Ikulu mara moja. Bila kupoteza muda, Tobiko alifanya hima na akajuzwa kuwa angependekezwa kuwa waziri, hoja aliyokubali baada ya kuitathmini. Tobiko ambaye ameongoza idara ya mashtaka ya umma tangu mwaka 2005 alitarajiwa kuondoka mwaka ujao ambapo angekamilisha kipindi cha miaka 8 akiwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Aliyekuwa seneta wa Turkana John Munyes pia ameeleza furaha yake kuteuliwa ingawa alikuwa akisafiri kurejea Nairobi. Watatu hao wanatarajiwa kufanyiwa ukaguzi na bunge, masuala ya uadilifu yakitarajiwa kuwekwa kwenye mizani. Mwaka 2015 gavana Yatani aliwahi kuhusishwa na masuala ya utumizi mbaya wa rasilimali, akiamini swala hilo halitakuwa kigezo.
But all those matters were duly investigated and there were no further progress. But we believe the members of parliament will be guided by facts, not thinking of individuals' opinion.
Sam Gituku, Nipashe Wikendi.